Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpendwa ndugu yangu Mwislamu katika uwanja wa nasaha ambayo hujaribu kumnasihi kila Mwislamu au tunanasihiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaliyokuwa na faida tuyafuate, yasiyokuwa na faida tuyaache. Ndugu yangu Mwislamu, Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tabaraka wa taala anatangaza ndani ya Qur'ani anasema, bila shaka Allah tabaraka wa taala hatawabadilishia wanadamu mfumo wa maisha waliokuwa nao mpaka wanadamu wao wenyewe wachukue jukumu la kubadilika. Usia wangu kunako aya hii, ndugu yangu Muislamu, hali unaiona tuliyokuwa nayo, maisha tuliyokuwa nayo unayaona, dunia tuliyokuwa nayo unaiona. Wakubwa wanalia, wadogo wanalia, matajiri wanalia, wamaskini wanalia, watawala wanalia, watawaliwa wanalia, waliokuwa mbali wanalia, waliokuwa karibu wanalia, watoto wanalia, wajane wanalia. Haya yote hayatatuondokea kabla sisi hatujachukua uamuzi wa kubadilika, tutoke katika mabaya twende kunako mazuri. Inawezekana haya ambayo tunayoyapata ni sawa na makosa ambayo tunayoyafanya. Makosa yamekuwa mengi, madhambi yamekuwa mengi, maasi yamekuwa mengi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tusipobadilika kesho patakuja mengine na mengine na mengine. Yale ambayo tulikuwa hatujaona yataendelea kuja, na kama tunataka tuyaziwie, basi tubadilike, tuchukue uamuzi. Kila mmoja popote alipokuwa, anachokitenda anakijua, anachokifanya anakijua. Kwa hivyo kila mmoja achukue jukumu la kujitazama, yale yote anayoyaona hayamridhishi Allah, aepukane nayo, ayaache na ajitenge nayo mbali, na yale ambayo anaona kwamba yanaweza akamridhisha Allah ashikamane nayo, akumbatiane nayo. Hapo Mwenyezi Mungu atatubadilishia mfumo wa maisha, mabaya atayageuza yatakuwa mazuri, nuru, kila kitu kitakuwa na amani. Ndugu yangu, tusipobadilika hatutobadilishiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.